Ni matumaini yangu ni mzima wa afya kabisa, mpenzi na msikilizaji wa Simulizi Arena. Leo nakukaribisha tena kusikiliza sehemu ya tatu ya simulizi ama riwaya ya Nachukia Kufurahi. Usisahau kwamba mwandishi anaitwa Eroi Kiongosi, nambari yake ya simu ni 0762690826. Na mimi ambaye nakuletea simulizi hii kwa njia ya sauti naitwa Victor Dismas, natokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Nikukumbushe tu mpenzi msikilizaji, kama wewe ni mara yako ya kwanza kuingia hapa katika chaneli yetu hii ya Simulizi Arena, basi usiache kubonyeza neno subscribe hapo. Bonyeza neno subscribe alafu bonyeza alama ya kengele. Hii itakufanya uwe wa kwanza kupata simulizi hii pamoja na simulizi ambazo zinakuja hapa katika chaneli hii ya Simulizi Arena. Basi mpenzi msikilizaji, kabla sijaendelea na sehemu hii ya tatu, ningependa kidogo tujikumbushe ni wapi ambapo tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya pili. Katika sehemu ya pili tulikuwa tumeona pale ambapo Tunduya alikuwa ameelekea kule mkoani Iringa kwa ajili ya kwenda kumuona mama yake ambaye alikuwa amezidiwa sana. Lakini taarifa ambayo alikuwa amepewa Tunduya ni kwamba mama yake alikuwa amehamishiwa katika hospitali ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Sasa Tunduya anapanga safari ya kuelekea jijini Dar es Salaam. Nini ambacho kiliendelea katika simulizi hii? Basi ungana nami katika sehemu hii ya tatu ili tuweze kujua nini ambacho kitaendelea, nini hatima ya Tunduya, nini hatima ya mama yake na Tunduya. Basi karibu sana mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa Simulizi Arena kusikiliza sehemu ya tatu ya simulizi hii, Nachukia Kufurahi. Karibu sana. Sasa siku zilipita nyingi na ilikuwa ni siku nyingine tena mpya asubuhi. Jua lilianza kuhesabu siku mpya, huku watu mbalimbali wakianza na pilika pilika zao. Katika jiji la Dar es Salaam kulikuwa na foleni kubwa sana kama kawaida yake, na watu wengi walikuwa wanakwenda kutafuta chochote siku hiyo. Miongoni mwa watu hao walikuwemo ni wale ambao walikuwa wameajiriwa na walikuwa wakipata mshahara mwisho wa mwezi, na wengine walikuwa ni wafanyakazi tu, zile kazi za kuzuga zile kama tulivyokuwa tumezoea, ama watu wanasema kwamba kazi za vijungujiko, mara leo aguse hiki, kesho aguse kile, basi kesho kutwa aguse kingine, na mishahara yao walikuwa wakijilipa wao wenyewe. Wao hawakuwa wakitegemea mwisho wa mwezi, bali wao walikuwa wakijilipa kila siku, na sio lazima ifike mwisho wa mwezi, japokuwa walikuwa wapati noti nyingi sana, bali wao walikuwa wakimiliki sarafu tu. Akina mama ntilie pia nao wakati huu walikuwa katika pilika pilika zao wakiandaa kifungua kinywa kwa ajili ya washchiri mbalimbali. Hakika ilikuwa ni asubuhi ambayo ilikuwa imechangamka sana, mpenzi msikilizaji. Basi Tunduya alikuwa ameingia kwenye kibanda kimoja hivi kilichokuwa kimeinama kama mtu ambaye alikuwa anatoa heshima kwa mkubwa wake. Akaagiza chai na chapati mbili, kisha akaketi huku akipangusa simu yake kusubiri chai ile. We mama, hiyo chai unakunywa mwenyewe au? Aliuliza Tunduya kwa ukali sana baada ya kuona apate kile kitu ambacho alichokuwa ameagiza. Lakini hata kabla hajajibiwa swali lake lile, chai na chapati vililetwa pale na akakaribishwa. Akaanza kuzitia mdomoni chapati bila hata ya kunawa mikono yake. Ala, kumbe sijanawa mikono eh? Ngoja ninawe kwanza. Alishuka baada ya kuona kabisa kwamba alikuwa hajanawa mikono yake. Basi Tunduya aliomba maji kisha akanawa na kuendelea kufungua kinywa. Alikunywa kwa pupa sana. Baada ya kumaliza alimpatia mama yule shilingi 500 kisha akaondoka zake. Sasa baada ya Tunduya kutoka pale, moja kwa moja alielekea kwenye gorofa ambalo lilikuwa linajengwa bado. Urefu wake ulikuwa sambamba kabisa na mithili ya minara ya simu, ambapo kwa wakati huu mafundi walikuwa wakilijenga gorofa hilo na walikuwa wakiwasili wakiwa wamevalia sare za kazi, Tunduya akiwa miongoni mwao. Basi kazi ilianza, huko kila mmoja akiwa katika kitengo chake. Hakika kelele za mashine pamoja na wafanyakazi zilitawala sana katika eneo hile, huku kila mmoja akihusika kabisa katika kitengo chake. Sasa kazi iliendelea kupamba moto mpaka majira jioni kabisa, ambapo kila mfanyakazi alipanga foleni kwenda kuchukua ujira wake wa siku hiyo. Baada tu ya kuchukua 8,000 zake za saidi ya fundi, kijana Tunduya aliacha sehemu hili na kuelekea moja kwa moja maeneo yake ya Sinza alipokuwa amepanga. Maisha yake alikuwa akitegemea sana ujira wa siku, ambapo siku akishindwa kupata kazi basi mambo yalikuwa yakimwendea vibaya, kwani hata cha kuingiza mdomoni tu kilikuwa ni mtihani kwake sana kwa siku hiyo. Tunduya alikuwa na madeni mengi sana, yani madeni yalikuwa yamemwandama kijana Tunduya. Hakuwa na kazi maalum ya kumuingizia kipato kila siku. Yeye alikuwa akitegemea tu kazi za vijungujiko ama kazi za kulipwa ujira. Alikuwa akizifanya kazi zile kwa moyo wote, na alikuwa akitumia nguvu, na muda mwingine alikuwa tayari kujidhalilisha mwili wake ili aweze kupata chochote. Kazi ambazo kiukweli, mpenzi msikilizaji, zilikuwa zinachosha sana mwili wake kuliko akili yake. Kazi ambazo hazikumhitaji kutumia maarifa kwa kiasi kikubwa sana, bali alikuwa akitumia nguvu tu. Alichukia sana kauli ile ambayo ilikuwa ikisema kwamba elimu ni mkombozi wa maisha. Akaona haina maana yoyote ile kwake. Tena akawalaumu wahenga kwa kusema kwamba elimu ni ufunguo wa maisha. Wakashindwa kabisa kujua laiti kama ukiwa na funguo, je, wapi utapata kufuli la kuweza kufungua maisha hayo? Hakika Tunduya alikuwa akichukia sana, na akatamani kwamba ile kauli ya elimu ni bora kuliko utajiri iweze kubadilishwa na kusema kwamba utajiri ni bora kuliko elimu. Iliwafundisha kwa sababu elimu ilikuwa inawafundisha namna ya kutafuta tu uadilifu wa kuajiriwa na si namna ya kujiajiri. Hakika Tunduya alikuwa akiyawaza mengi sana. Si unajua tena alikuwa amemaliza chuo kikuu na alikuwa hajapata ajira. Lakini sasa unamwambia mtu kwamba hawezi kujiajiri ili hali hajawahi kuajiriwa kabisa. Kiukweli Tunduya alijikuta akichukia sana elimu na alihisi kabisa kwamba yule ambaye hajasoma na mtu ambaye amesoma basi wote ni sawa. Kiukweli ilikuwa imepita miaka mingi sana tangu Tunduya aweze kumaliza chuo kikuu na alikuwa hajapata ajira. Bado maisha yake yalizidi kuwa magumu sana. Alimkumbuka jinsi walimu wake walivyokuwa wanamsisitizia kila siku, kuanzia shule ya msingi mpaka wale waliobadilishwa majina na kuitwa waadhiri wa chuo kikuu. Eti ukisoma sana basi unaweza kubadilisha hali yako ya maisha. Aisee, kichwani alikuwa akiamini hivyo. Alishindwa kabisa kuwa na chaguo lingine. Aliamini mwisho wa elimu yake basi ingekuwa maisha ya furaha. La, wapi? Hakuna alichokuwa ameambulia zaidi ya vyeti tu alivyokuwa kavipaki ndani visimletee faida yoyote ile. Hata familia yake ilimuona hana tofauti na watu wengine tu. Alisoma kupoteza muda, akaichukia furaha moyoni mwake. Na sasa alipokuwa amekumbuka mtu pekee aliyekuwa akimtia moyo, aliendelea kuumia sana. Mama yake pekee ndiye alikuwa akimtia moyo aweze kupambana, na sasa alikuwa ameelekea mbele za haki. Tunduya alikuwa anatamani sana siku ziweze kurudi nyuma ili aweze kumuona mama yake na aweze kumshauri jinsi gani anaweza kuwa na maisha mazuri yatakayokuwa anatamaniwa na kiumbe chochote kile ambacho kitachokuwa kinaingia hapa duniani. Ila haikuwezekana kuwepo tena wala kutegemea kama angeweza kumuona tena mama yake. Kumbukumbu za kifo cha mama yake zikamjia kichwani, ikiwa ni miaka sasa tangu kutokea kwake, na kitu ambacho kilichokuwa kimesababisha mama yake aweze kupoteza maisha si kingine bali kilikuwa ni umaskini. Ugonjwa ule ulimtesa sana mama yake na ulimlazimu kupelekwa nchini India kwenda kupatiwa matibabu, lakini hapakuwa na mtu yeyote ambaye angeweza kutoa pesa zile. Yaani mtu ambaye angeweza kutoa hela kwa ajili ya kwenda kuokoa maisha ya mama yake. Hali iliyokuwa imemfanya kuketi tu na kusubiri kupona, akisubiriwa ile kitu inayoitwa bahati katika maisha yake. Mama yake alifia Muhimbili huku akiwaachia wanaye akiwemo Tunduya ujumbe mzito uliokuwa unawafanya wote kutoa machozi. Wanangu, maisha ni sarafu. Ukichoka kuangalia upande mmoja basi geuza upande mwingine utazame. Ukichoka kusalimia basi nyamaza usalimiwe. Wanangu, Kukosea au kupatia, kuyamudu maisha utegemea na mtu mwenyewe namna ambavyo anachukulia kwa ugumu maisha hayo. Wepesi hata kuyaona ni ya kawaida, lakini yote kwa yote si chochote kama utafanya maamuzi. Wazazi wenu, mimi na baba yenu, tuliifanya maskini kuwa rafiki yetu. Hatukuwa na mipango imara ya kuweza kumfukuza nyumbani kwetu. Tuliridhishwa na wazazi wetu ambao hawakuiona hatia yao, huku akiwalaumu wazazi wao. Wazazi wao nao wakawalaumu babu zetu, na babu zetu nao walikuwa wakimlaumu mkoloni, eti kwamba kututawala yeye basi ndiye amesababisha umaskini hawezi kuingia. Sasa ni rafiki wa wengi sana hapa, alikuwa ameshaingia. Ikawa si rahisi kwa yoyote kugundua wajibu wake, kwani alijiona hana hatia, na hata sasa madhara yake yameshakuwa makubwa. Kizazi hadi kizazi kinaendelea kutoa lawama bila kufanya maamuzi yale ambayo inafanya kuwepo na umaskini wa kudumu. Wanangu, nilipokuwa mdogo nilitamani sana kuwa mkubwa ili niweze kupata uhuru na nifanye chochote ninachokitaka. Na nilipokuwa mkubwa nikatamani niwe mdogo ili niweze kupata chochote kutokea kwa wazazi wangu. Nilikumbuka sana chakula cha bure kila siku pale nyumbani. Nikayakumbuka mavazi japo hayakuwa mazuri kama ya watoto wengine. Nikayakumbuka pia mausia yao. Na sasa nikaichukia furaha ambayo nilidhani nitaipata nikiwa mkubwa. Najiona mwenye hatia kubwa sana kwa chanzo cha maisha haya mliokuwa nayo ninyi. Hamna cha kujivunia kutokea kwangu nilichokuwa nimewapatia, zaidi ya kuwapeleka shule tu mkajaribu bahati yenu. Ila wengi wenu mmekimbia shule isipokuwa mdogo wenu Tunduya pekee amesoma mpaka mwisho. Nimewambia yote haya ili wajukuu wangu wasije kuwalaumu kama ambavyo nyinyi mnatulaumu sisi kwa kila kitu. Ila niwaambie tena, tafuteni vya halali, acheni vya haramu. Basi baada ya kuongea maneno hayo kwa muda mrefu, alinyosha mkono wake wa kulia na akamgusa Tunduya usoni, akimfuta machozi yake, na mauti ikamuita. Huzuni ikatawala pale. Wakamzika mama yao kwa majonzi mazito. Siku zikasonga na hatimaye wakaanza kumsahau, huko kila mmoja akiingia kwenye pilika pilika zake. Ikawa mwezi, mwaka, hatimaye tangu kuondoka kwa mama yao, siku zilikuwa zimepita nyingi sasa. Wengi wao tayari walikuwa na familia, na hata wale ambao walikuwa hawana familia tayari walikuwa wameshafikia ule umri wa kuwa na familia, na kila mmoja alikuwa amekwenda kutafuta maisha yake kivyake. Licha ya kwamba waliaswa kuwa na ushirikiano, hakuna kabisa aliyekuwa amejali maisha ya mwingine, na hata angejali basi si kwa kumweza kumsaidia, bali ilikuwa ni kumkandamiza asiweze kufanikiwa kama alivyokuwa amefanikiwa yeye. Japo kwa sura watoto wote saba walikuwa wamefanana sana, ila kwa kipato tu na kimtazamo walikuwa wametofautiana sana. Wakati mkubwa yeye alikuwa akimiliki mali nyingi sana, wengine walikuwa wanashindwa kabisa kumiliki hata kiwanja. Wakati mdogo kabisa Tunduya yeye alikuwa amesoma mpaka chuo kikuu, na wengine hata darasa la saba walikuwa hawajahitimu, na walikuwa na wale ambao walikuwa wamejitahidi kufika sekondari basi waliishia njiani, hawakuweza kumaliza shule. Kiukweli lilikuwa ni jambo la ajabu sana kutokujuliana hali mara kwa mara, kiasi kwamba hata baba yao kabla ya kifo chake alikuwa amewasihi sana waweze kuwa na ushirikiano, kitu ambacho waliahidi kwamba wataweza kufanya hivyo, ila hawakuweza kufanya hivyo mpaka baba yao alipokuwa amepoteza maisha. Hakika familia ilikuwa imesambaratika. Tunduya akiwa bado ana kazi maalum, alikuwa akifanya kazi za kubahatisha, na wakati huo alikuwa akifanya kazi ya kusaidia mafundi ujenzi almaarufu kama Saidi ya fundi. Alikuwa akijituma kutafuta mtaji ili siku ziweze kwenda, aweze kwenda kufufua biashara yake ambayo ilikuwa inakaribia kufa. Na hiyo ilisababishwa na zile kamata kamata zile za watu ambao walikuwa wanahusika na mapato. Alikuwa akimiliki kiduka kidogo na alikuwa akidaiwa kodi ya miaka miwili. Sasa alikuwa ameshauza kila kitu ili kuweza kulipia deni lake pamoja na faini. Hakika Tunduya alikuwa akiishi maisha magumu sana. Sasa kodi yao ni kubwa hivi, tutafanyaje biashara afu wanasisitiza kwamba eti tujiajiri kwa hali hii na ajira watupatii? Yani tunashindwa kabisa kulipa kodi, wanafilisi mitaji yetu. Ama kweli maskini ataendelea kuwa maskini na matajiri wataendelea kuwa matajiri.
Acha wanufaike na utajiri wao. Alikuwa akijisemea Tunduya kimoyomoyo, na alikuwa akimsogezea fundi wake kifaa cha ujenzi. Alikuwa amechoka sana kwa siku hiyo. Oya mzee, jikaze mwanangu, life lenyewe ndio hili eh? Si unajua yote kwa sababu hatujasoma mzee. Tungekuwa tunavimba sasa hivi maofisini huku, tukitinga rodi na ndinga kalikali nini, si unajua tena. Sasa nini ujue? Acha tusafe tu mzee, tumekimbia shule wenyewe. Aliongea fundi baada ya Tunduya kumsogezea tofali. Da, kweli mzee, Tunduya alijibu, ila alikuwa akiumia sana moyoni mwake. Alijiona ni mjinga sana. Akafikiria zaidi namna watu ambao walikuwa wamesoma na ambao walikuwa hawajasoma hawakuwa na utofauti wowote ule. Maisha yalikuwa ni bahati tu. Yaani mtu ukiwa na bahati nzuri katika maisha yako basi ndio hivyo tena, maisha yako yatakuwa ni bahati tu. Lakini kama ukiwa na maisha ambayo hayana bahati, basi maisha yako yote yatakuwa mabaya. Hivyo ndivyo alivyokuwa akiamini Tunduya, mpenzi msikilizaji. Alifanya kazi ile mwezi mzima na hatimaye akapata ujira wake. Akaendelea kuiendeleza biashara yake japo ilikuwa inasuasua. Alikuwa anapata faida kidogo, lakini hasara ilikuwa kubwa sana. Sasa baada ya siku kwenda nyingi sana, zilitangazwa nafasi za kazi na vigezo vya muombaji. Tunduya alikuwa navyo vigezo vyote. Yaani hakukuwa na kigezo ambacho Tunduya alikuwa amekosa. Na Tunduya alihisi kwamba sasa ulikuwa ni wakati muafaka wa yeye kuweza kuomba kazi ile. Alikuwa akipiga magoti kumwomba Mwenyezi Mungu, pengine aweze kupata upendeleo tu. Wacha nijaribu kivyovyote vile itakavyokuwa, kama itakuwa bahati basi sawa, alijisemea mwenyewe huku akionyesha wazi kukata tamaa, kwani haikuwa mara yake ya kwanza kuomba kazi. Tunduya alikuwa ameshafanya hivyo mara mbili na kuweza kuambulia chochote. Alikuwa akishangaa sana, kwani walio wengi walikuwa wakiajiriwa walikuwa wana vigezo vingi kama alivyokuwa navyo. Alishindwa kujua kabisa kwamba ni kitu gani ambacho kilichokuwa kinaangaliwa. Hapo pia akaamini labda ni bahati tu ndiyo umpa mtu ajira. Ilikuwa ni siku ya Jumatatu asubuhi na mapema. Tunduya aliamka akafanya usafi chumbani mwake, akajiandaa na kujiweka nadhifu, kisha akajipulizia marashi yaliyokuwa na harufu nzuri isiyokuwa ikikera. Akajikagua kupitia kioo chake kidogo kilichokuwa pale chumbani, na baada ya kujiona kabisa kwamba yuko vizuri, alibeba bahasha yake mkononi akatoka na kufunga mlango wake, kisha akaondoka zake. Basi moja kwa moja Tunduya alielekea ofisini, na siku hiyo alipaswa kwenda kufanya mahojiano kwa ajili ya kupata kazi. Hakuna aliyekuwa amewasili tayari sehemu hiyo, yeye tu ndo alikuwa wa kwanza. Baada tu ya kufika pale, Tunduya alikuwa akijikagua na alikuwa akijiangalia kama alikuwa na kasoro yoyote ile. Baada ya muda kidogo, mmoja mmoja alianza kuwasili hapo, na walikuwa wanahitajika watu 10 tu, lakini sasa idadi ya watu ambao walikuwa wamefika hapo ilikuwa ni mithili ya siafu, huko kila mmoja akija kujaribu bahati yake. Wapo ambao walikuwa wamekuja na magari, pikipiki, baskeli na wengine walichosha miguu yao akiwemo Tunduya. Basi wengi wa watu wale walikuwa wamewasili kusubiri utaratibu uweze kuanza, ambapo walitakiwa kuanza shughuli ile ilikuwa ni saa 2 kamili asubuhi, ila cha kushangaza mpaka kufikia saa 5 kamili hakukuwa na kitu ambacho kilichokuwa kikiendelea. Hazikupita dakika nyingi, hatimaye mmoja mmoja alikuwa anaitwa kwa ajili ya kwenda kujaribu bahati yake. Hatimaye ikafika zamu ya Tunduya. Akaingia moja kwa moja kwenye chumba cha mahojiano. Alifika akatoa salamu na kisha akasubiri utaratibu, akiwa na imani kabisa angeombwa vyeti vyake na kuulizwa maswali ili kupima uwezo wake. Lakini sasa Tunduya alishangaa sana kitu ambacho kilichokuwa kimetokea mule ndani. Mmoja wa watu ambao walikuwa mule ndani alitamka bila kuwa na wasiwasi wowote ule, "Kijana, jiongeze basi upate unachotaka kukipata, acha kuzubaa basi." Baada ya kusikia hivyo, akahisi labda alikuwa anaomba vyeti. Basi alitoa bahasha yake akawakabidhi cheti, ila cha ajabu hakuna mtu ambaye aliweza kupokea. "Kijana, una shida na kazi kweli wewe? Unatupataje makaratasi sisi wewe? Ya nini sasa?" Aliongea mzee mmoja aliyekuwa kavalia suti nyeusi huku akionyesha kumshangaa sana Tunduya. Tunduya alikuwa ameshindwa kabisa kuutambua ukweli.
na hakujua kabisa utaratibu ule, kitu ambacho mzee yule alikuwa akimshangaa sana Tunduya. Basi mzee mwingine aliamua kutoa mkono wake na kumwonyesha ishara Tunduya kwamba alikuwa anahitaji kitu gani. Yaani ishara ile iliweza kumjulisha kabisa Tunduya kwamba alikuwa anahitajiwa kutoa pesa. Tunduya alifikiria utaratibu ule mbovu wa kutoa kitu kidogo chenye thamani ili kukibahatisha cha mara kwa mara. Moyoni akazilaani zile kauli za kinafiki zilizokuwa zimetapakaa eneo zima la nchi, eti rushwa ni adui wa haki, na kati zilikuwa zinapaswa kuandikwa, tumia rushwa upate unachokitaka kwa haraka. Huku akiwa ameduaa sijui ni kitu gani cha kufanya, alijikuta akiingiza mkono mfukoni na kutoa kitu ambacho alichokuwa nacho pasipo hata kuangalia vizuri. Alichomoa noti tatu chakavu za shilingi 10,000 10,000, akamkabidhi mojawapo wa wazee wale bila hata ya kuulizwa wala kujibiwa jambo lolote lile. Alipewa ishara ya kuambiwa aweze kuondoka na kusubiri majibu yake. Tunduya alifikiri sana, kwa nini alishindwa kupima uwezo wake na badala yake kwa kile alichokuwa amekiona hata hakuwa na uhakika wowote ule. Hakuwa na uhakika wa kupata kazi, mpenzi msikilizaji, kwa sababu hali kama tulivyokuwa tumeiona hapo kwamba ili kupata kazi katika ofisi hiyo ilikuwa ni lazima kutoa chochote. Sasa Tunduya alipokuwa amekosa matumaini kabisa ya kupata kazi, basi akaamua bora arudishe mawazo kwenye biashara yake aweze kujiongezea kipato, japo ilikuwa ni shilingi 100 100 ziweze kuwa 200. Basi miezi kadhaa ikasonga, Tunduya hakupata majibu yoyote tangu alipokuwa ameomba kazi. Lakini siku moja Tunduya alipokuwa katika eneo lake la biashara, alipokea simu kutoka kwa mtu ambaye hakuweza kumtambua. Hakika simu ile ilikuwa imeleta neema kwake. Maisha nayo yakabadilika kabisa, jambo ambalo lilimfanya awe na furaha sana siku hiyo. Alo, natumai naongea na Tunduya, aliuliza mtu huyo kutoka katika simu ya upande wa pili. Ndiyo, ni mimi, alijibu Tunduya. Hongera sana, umechaguliwa kama afisa utamaduni mkoa wa Mbeya na una wiki moja tu ya kujiandaa. Jumatatu ijayo unatakiwa kuripoti kazini ili kuanza kazi. Kwa heri, nikutakie maandalizi mema mheshimiwa. Simu ile ilikatwa huku Tunduya akiachwa amini kabisa masikio yake. Alifurahi sana kwa mara ya kwanza kwenda kupata ajira. Alipiga magoti akamshukuru Muumba wake huku akitokwa na machozi asiweze kuyazuia. Akajiona si mtu wa kawaida tena. Umaskini sasa akauona kwamba upo mbioni kukimbia. Aliwaza sana kwamba jinsi alivyokuwa akila anachokipata na sasa alikuwa anakwenda kula kile kitu anachokitaka. Akakumbuka mama yake alivyokuwa akimwombea siku zote mpaka kufa kwake aweze kupata kazi. Akatamani japo aweze kuamka ili aweze kushuhudia maombi yake yakiwa yamejibiwa. Akajisemea mwenyewe moyoni, mama, ndoto yako ilikuwa ukiniombea mwanao imetimia sasa, nami ni uko ulipo utakuwa na furaha pia. Alichukua simu yake na kutafuta namba ambayo alikuwa amesevu, mke wangu, na kisha akaipiga namba ile. Alo, mke wangu Oliva, ujambo? Na mwanetu Roy pia jambo? Aliuliza Tunduya kwa bashasha sana. Mimi si jambo na mwanao pia jambo, ila kila siku anauliza lini utakuja, alijibu Oliva kwa swali. Na kabla ya kujibu swali lile, Tunduya alimweleza mkewe kile kitu ambacho alichokuwa nacho ili aweze kufahamu. Mke wangu, furaha yangu ni kwamba nyie wote ni wazima, ila kuna kitu kizuri nataka nikwambie, aliongea Tunduya kwa furaha sana, huku akiwa na hamu sana ya kumsimulia mke wake jambo ambalo lililokuwa limetokea kwake. Nieleze mpenzi, ila sitaki wa utani, alijibu Oliva kwa kucheka, huku akiwa na imani kabisa yawezekana kile kilichokuwa kinazungumzwa ni utani, kwani muda mwingi mume alikuwa akipenda sana utani. Mke wangu, leo sina utani kabisa. Nimepata kazi kama ya afisa utamaduni mkoa wa Mbeya, na wiki ijayo Jumatatu nitaanza kuripoti kazini. Mke wangu, hatimaye maisha yetu yanakwenda kubadilika, sasa tutaishi vizuri. Alimaliza kuongea huku akiwa na furaha sana.
Hali ambayo ilikuwa imempelekea mpaka mke wake kujua kwamba ni kweli alikuwa akimaanisha. Hongera sana mme wangu, hakika tutakuwa na familia bora na utakuwa baba halisi sasa, alizungumza Oliva huku akionyesha wazi kwamba alikuwa amechoshwa na hali ya mume wake kukosa kazi, na hali ilikuwa imemfanya mahitaji ya familia yaweze kutimizwa na yeye tu. Tunduya akamtaarifu mkewe kwamba angeliwahi kuondoka kabla ya siku ya kuripoti kazini ili aweze kupitia mkoani Iringa kwa ajili ya kumuona mke wake pamoja na mwanae. Ikawa ni furaha sana kwa familia hiyo ambayo haikupata muda mwingi sana kwa ajili ya kuwa pamoja kutokana na sababu mbalimbali. Hatimaye sasa muda ulikuwa umepatikana. Oliva alifurahi sana kuonana na mume wake, kwani alikuwa akimpenda sana na kupenda kabisa kukaa mbali naye. Alitamani kila alipokuwa mume wake na yeye aweze kuwa hapo. Na hata baada ya kuonana, Oliva alitokwa na machozi. Alikuwa akimpenda sana mume wake. Alimkumbatia na akambusu, kisha akamnong'oneza sikioni, sitaki ukae mbali na mimi tena, na mimi nataka nikuone muda wote. Nakupenda sana, aliongea Oliva, na alikuwa akimnong'oneza mume wake baada ya kuonana tena. Ilikuwa ni siku ambayo Tunduya alipokuwa amefika pale mkoani Iringa. Bas, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, kwa leo ningependa niseme kwamba tuweze kuishia hapa katika sehemu ya tatu ya riwaya hii ya Nachukia Kufurahi. Wewe unahisi kwamba nini ambacho kitaendelea katika riwaya hii? Kama tulivyokuwa tumeona kwamba Tunduya ameshaanza safari yake mpya ya kuelekea mkoani Mbeya kwa ajili ya kazi ambayo alikuwa amepata. Nini ambacho kitaendelea katika simulizi hii na nini chanzo cha neno Nachukia Kufurahi? Basi niseme asanteni sana kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa sehemu hii ya tatu, bila kusahau kwamba mwandishi wa simulizi hii anaitwa Eroi Kiongosi na mimi msimuliaji wako naitwa Victor Dismas, napatikana hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716616279. Pia nikukumbushe mwanafamilia na msikilizaji wa Simulizi Arena, usiache kubonyeza neno subscribe hapo katika chaneli yetu hii ya Simulizi Arena kwa ajili ya kuwa wa kwanza kabisa kupata simulizi hii na simulizi nyingi ambazo zinakuja hapa katika chaneli yetu. Niseme bye bye na siku njema, tukutane tena katika sehemu ya 4.